The Playlist.
Umekuwa ni mtu ambaye watu wakubwa wazito wenye wadhifa wanakuaminia na wanakushirikisha katika mambo yao. Na niliona Mheshimiwa Dr. Reginald Mengi aliweza kukupatia kitabu chake cha I Can, I Must, I Will, na ukasoma peji zote 380. Na hii pia ilishawahi kutokea before. Mheshimiwa Januari Makamba aliwahi kukupatia kitabu chake na umekuwa unasoma sana vitabu. Unadhani kwa nini wanakuamini, na ukisoma vitabu kama hivi ni fikra zipi zinakuja?
Okay, swali zuri. Kwanza nadhani napenda kusoma vitabu.
Mm-hmm.
Watu wengi wakiingia kwenye chumba changu huwa wanashtuka sana na vitabu vingi.
Oh yeah.
Mimi vitu ambavyo napenda kununua vitabu, napenda kununua beauty products.
Mm-hmm. Oh yeah.
Oh, yeah.
Yes, ama like yani na vitabu vingi sana.
Haitoki hiyo.
Kwa hiyo napenda kusoma, napenda kujifunza na kujichallenge katika kujua mambo mengi. Na nilishukuru kile kitabu cha Mr. Mengi, I Can, I Will, I Must, kilinifunua sana juu ya safari ya mtu mmoja katika kufanikisha ndoto zake. Watu wanafikiria ni mambo marahisi, lakini hata ukiangalia kina Bakhresa, Bakhresa yuko leo lakini ana miaka 50 kwenye hiyo biashara yake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni watu ambao walikubali kujitoa mhanga kwa ajili ya juu ya kile ambacho walikuwa wanakiamini. So ni vitu ambavyo they really fascinate me kuweza kujua watu wanavyofikiria, wanavyoishi, na inanisaidia hata mimi kunipa confidence ya kile ambacho nakiamini.
Mm. Oh yeah.
Yeah.
Sawa, kwenye vikao vyangu vya hadhara nahakikisha kina mama, kina dada wanachangia hata kwa lazima, kama ilivyotokea jana. Hii ilikuwa ni Januari 16, meaning ulikuwa unazungumzia Januari 15. Hata kama hawana cha kuchangia, basi hata wasalimie tu, waeleze shughuli zao ambazo wanazifanya. Uwepo wao ni lazima utambulike, na wao pia lazima watambue ni kiungo muhimu kwenye maendeleo. Hii ni ulikuwa unashare picha katika vikao vyako Kisarawe, unashirikisha zaidi kina mama na vitu vya namna hiyo. Na hii ilikuwa ni Januari 16, lakini hiki kikao kilikuwa ni cha Januari 15. Sasa hivi wanashiriki, wanaongea, wana uwezo wa kujielezea, kuweka hoja zao.
Nitasema hivi, kwa mfano mimi nikiwa kwenye kikao cha juu cha wilaya, kamati ya ulinzi na usalama, nikiangalia mimi ni msichana mwanamke pekee, wajumbe wote ni wa baba, wanaume, wa kaka.
Mm-hmm. Mm.
So nikienda site na refer kwenye kitabu cha Sheryl. Sheryl ni Chief Operations Officer, COO wa Facebook.
Mm-hmm.
Aliandika kitabu kinaitwa Lean In, ambacho anazungumzia scenarios ambazo ni nyingi, ambazo wanawake wengi ni waoga.
Mm.
Kila siku kuna self doubt, wanafikiri hawatoshi.
Mm-hmm.
Mm.
Unaweza kukuta mwanamke anajua kuliko mwanaume, lakini atajiweka nyuma, utafikiri hajui.
Mm.
Mm.
Lakini mwanaume hajui, lakini atakavyojiweka front utafikiri anajua dunia nzima.
Mm-hmm.
Ni kwa sababu ya malezi. Malezi yanamfanya mwanaume awe na kujiamini kwamba hata kama unaumia usilie, cheka,
Mm. Yeah.
Mm.
kaza.
Mm.
Kwa hiyo hata kama hujui, jifanye unajua.
Mm-hmm.
Sasa ile mentality inawafanya wao wanakuwa very progressive, wanashika nafasi kubwa za kiuongozi, kwa sababu uongozi hauhitaji mtu anayejiweka nyuma.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm.
Anahitaji mtu ambaye yuko very proactive na very engaging.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa hiyo mimi nasema hivyo kwa sababu hicho kikao nakumbuka nilikuwa nimeenda pale Mitengwe, tunaongea na wafanyabiashara wadogo wadogo.
Mm. Mm-hmm.
Sasa kwa pale anaambiwa kuna mama hapa ndo maarufu, yani ndo hapa maarufu, biashara yake ndo imeshamiri.
Mm.
Mm.
Mama basi njoo uongee nipate kusikia changamoto zako, au na pia ahamasishe.
Ahamasishe labda pia. Mm.
Aka siwezi, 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 you know.
Mm. Kando anamwaminia huyo.
Akati wanamwaminia na anafanya biashara ambayo imeshamiri katika lile eneo.
Eh. Mm. Mm.
Nikamwambia no, mimi sitaondoka hapa mpaka uzungumze, useme kitu.
Eh.
You know, kwa hiyo tunapenda kila mtu kwenye nafasi yake. Hata wewe Ommy kwenye nafasi yako unaweza ukaajiri camera woman, you know, do something to
Yeah.
Ndio maana niko na co-host right now.
yes.
Last time you came here nilikuwa mwenyewe.
Yeah, ulikuwa mwenyewe. So do something to empower and enable others.
You already know. Mm.
So lazima yeye mwanamke, hata mtu ambaye ana struggle kufikia ndoto yake, msaidie, mshike mkono kama sisi ambao tumeshika mkono na watu wengine ambao wametusaidia kufikia hapa.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah, so far mwitikio ukoje toka ulivyokuwa umewahamasisha kwa namna ambavyo uliongea hapa?
Nice.
Nadhani katika vikao vyako pia huwa unawaambia waweze kujiamini, unawajengea uwezo wa kuweza pia wao kujielezea na kuweka hoja zao. So far unapata hiyo?
Unajua hiyo kuondokana na hilo sio jambo la siku moja.
Mm. Mm-hmm.
Kwa sababu ni kama tabia, ni mazoea. Mazoea ili uyafute lazima kama upalilie fulani hivi.
Mm. Mm-hmm.
Mm.
Yani uyakazie uyakazie. Kwa hiyo sio jambo la siku moja, na sijarudi tena hapo kuweza kuconfirm kama amebadilika or not.
Mm. Oh yeah.
But nashukuru kuona hata presence yangu pale inafanya wasichana, naona wasichana wengi wanafika, wanakuwa proactive.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni kitu ambacho nadhani kinawasaidia hata wao kujitafakari na kubadilika.
Oh yeah.
Hopefully tunakoelekea kutakuwa kuna mabadiliko makubwa zaidi.
Sawa, katika kila eneo na nadhani hii pia ipo katika wilaya yako, kunakuwa kuna makundi tofauti, kuna watoto, kuna watu wazima, kina mama, wazee, walemavu. Unawezaje kuwagusa hawa wote kwa namna tofauti? Yeah.
Unaweza kuwagusa kwa sababu ukienda shuleni unagusa watoto.
Mhm.
Ukizungumzia CHF iliyoboreshwa sasa hivi tunataka wazee waingie kwenye huu mfumo.
Mhm.
Ukizungumzia masuala ya uwezeshaji kiuchumi unazungumzia vikundi vya kina mama, vikundi vya vijana.
Mhm.
Kwa hiyo tunakuwa na miradi mbalimbali ambayo inagusa makundi mbalimbali kwenye jamii na watu kutoka kada mbalimbali. Na kama kiongozi huwezi kumwacha mtu nyuma.
Oh yeah. Mhm.
Lazima mtoto umhudumie, lazima mama, lazima kaka, lazima babu, wote lazima uwahudumie.
Yeah.
Okay. Mheshimiwa Jokate ni moja kati ya viongozi wachache ambao wanachukua time zao kujibu comments za mashabiki pale ambapo kuna picha unaweza kuwa umeweka na wakawa na comment na ukawa unawajibu. Though watu wengine wamekuwa wafanya hivyo licha ya celebrity ambao umekuwa nao, licha ya uongozi ambao umekuwa nao, umekuwa unafanya hivyo. Kitu gani ambacho kimekuwa unafanya unawapa nafasi sana wale watu ambao wako kwenye page yako na kuchangia vitu na kuweza kuwajibu kwa wakati?
Kwa sababu wao ndo wamenifanya mimi niwe, you know. Na pia najihisi okay, mimi ningekuwa na comment afu nisijibiwe ningejisikiaje? Najiweka kwenye viatu vyao. So nikipata time nasoma afu nikaona watu wana make sense, then nachangia kidogo, najibu. Nilipenda kuna kijana mmoja, kuna kipindi nilienda nadhani na Das, tulienda kwenye kijiji kimoja kinaitwa Kibwemwenda, wakatuambia wana changamoto pale ya kivuko. Kule unajua na sisi tuna mradi ule wa reli ya kisasa ya kati inapita.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye design ya pale walisahau kuweka kivuko.
Mhm.
Kwa hiyo nilivyoenda pale wanakijiji kusema wanajua tusaidie tupate kivuko hapa, reli ikijengwa tutashindwa kwenda ng'ambo ya pili.
Mhm.
Kwa hiyo nikasema sawa, nalichukua, ngoja nitaongea na mkurugenzi mkuu wa TRC, ataongea na wahandisi wake waweze kufika hapa wafanye kikao, waweze kujadiliana waboreshe hiyo design. Kwa hiyo tukafanya vile, alafu kweli tukawasiliana, wakaenda kwenye wahandisi, project manager akafika kwenye kile kijiji akaongea na wanakijiji. Sasa yule kijana akapost akasema mamangu amefurahi sana. Anasema mheshimiwa amewasikiliza. Kwa hiyo you also get feedback kwamba watu
Yeah.
Yeah.
wanafikiriaje juu ya maamuzi unayofanya, uongozi wako. Kwa hiyo feedback inasaidia pia kukupa morale, kukuonyesha kwamba hawa wanafikiria hivi ama hapa inabidi niboreshe zaidi.
Oh yeah. Mhm.
Okay.
Yeah.
So far ratiba yako kwa sasa hivi baada ya kuwa mheshimiwa imekuwaje tofauti na vile ambavyo ilikuwa nyuma kwa wiki nzima? Kipindi kile ulikuwa ni Jokate, Kidoti, modeling, lakini huku sasa hivi ni mheshimiwa, ratiba yako imekuwaje kwa wiki nzima tofauti na zamani?
Ratiba yangu lazima uingie ofisini saa 1:30. Zamani nilikuwa naingia saa 1. Kuna siku nilikuwa natoka, kuna siku nilivyohamia, unajua mimi nakaa Kisarawe.
Mm.
So nilivyohamia Kisarawe, siku nilivyohamia, siku ya kwanza nimeenda, nimetoka ofisini saa 12.
Mm.
Sasa akanipigia mkuu, unaenda ofisini saa 12 kweli kama unatoka Dar? So sitasahau siku hiyo. So ni routine za kawaida kazini.
Okay.
Tunajadili miradi, kuna vikao vya kikanuni lazima tuvikae. Kuna vitu lazima tufanye. Kwa hiyo ratiba yetu kwa kiasi kikubwa imetawaliwa na ratiba za kuwahudumia wananchi na kufanya kazi za serikali.
Oh yeah. Oh yeah.
Okay.
Yes.
Sawa. Nandy amekuwa ni moja kati ya wasanii ambao wanamzungumzia sana Mheshimiwa Jokate hata kwenye baadhi ya posti zake, na alishawahi kuja hapa akazungumza kwamba umekuwa msaada mkubwa kwenye sanaa yake, hata pindi ambapo sometimes anaweza kuposti kitu akawa amekosea ukamrekebisha. Umekuwa na mchango mkubwa kwako wewe. Nikupa nafasi ya dakika moja kumzungumzia Nandy, utamzungumziaje?
Kusema ukweli, nitasema ukweli. Nandy ni binti ambaye ameni impress sana. Ameni impress kwa maana najua ni jinsi gani it's very hard to break through ukiwa very talented, because she's very talented.
Mm.
She has presence live. Kwa hiyo naelewa how difficult it is to break through, na hasa ukiwa mwanamuziki wa kike.
Mm.
Na confidence yake na uwezo wake wa kutulia kwa kiasi kikubwa kwenye hii game na kuexcel, nadhani ni mfano mzuri tu kwa vijana wengi wa kike ambao wanapenda kuingia kwenye tasnia hii ya sanaa ya mziki.
Yeah.
Kwa hiyo nimependa pia amekuwa very consistent na unaona kabisa yuko very serious na mziki wake. Watu wengi hawana wanaingia kwenye mziki lakini hawana direction, lakini yule unaona kabisa kuna direction, ana direction fulani, ana maono fulani na hakati tamaa.
Oh yeah.
Ni mtu ambaye hakati tamaa.
Yeah.
So very impressive. Na aliniimpress hata kwenye kile kipindi anafanya ile techno something
On the stage.
On the
on the stage. I was,
Yeah.
stage, yeah.
yani she really brought it on. So yeah, nafurahia kuona kwamba kuna vijana wa kike wana pursue their dreams to the fullest.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Kuna plans zozote za mheshimiwa baadaye tukaja kumuona amerudi kwenye mambo ya modeling, mambo ya muziki kama ambavyo tuliona, utangazaji kama ambavyo tunaona kwa kina Professor J?
Si. Nitatangaza kwenye events za kama hii gala au mambo ya protocol. No, I don't think so.
Oh yeah.
Okay.
Sawa, so right about now ngoma gani tena nyingine unabonyeza?
Nabonyeza Ruby Ntade. Yeah.
Kwa nini Ruby Ntade?
'Cause Ruby's ni mtu ambaye pia ni sijui nisemeje. I feel she's ana talent ile ya kimungu, sijui niseme.
Spiritual?
Yeah, it's like when you hear her sing, it's like you're hearing angels in heaven come on earth.
Alikuwa akiperform ulisimama.
Yeah.
Yeah.
She's, yani ni mtu ambaye unaweza kumfananisha na watu kama Whitney Houston.
Yeah.
Kwamba sauti yao huwezi kuielezea.
Yeah.
Yani it's not about octaves ama sijui high pitch. You cannot explain. It's just powerful.
Oh yeah.
Kabisa.
You know.
I like that.
Yeah.
The playlist.